Wambea wenzangu mupo, watu tupo. Wambea wenzangu piga kelele yake, watu wewe. Naitwa Gossip Cop Soudy Brown, mzee baba. Mgeni wetu bwana ni mshikaji wetu AT Ali Tall. Umeona, nilikuwa nasikiliza hapa ngoma ya Bao la Kete.
Yeah.
Da, ise nikaa najiuliza hapa mzee, hivi ilikuwaje rahisi kumpata Bi Kidude? Moja kati ya ma legendary wa muziki Afrika na duniani kwa ujumla.
Bi Kidude na bibi moja naye ameshakufa anaitwa Hadija Matora, na bibi yangu mimi ambaye mamangu mkuu manake alimzaa babu yangu. Walikuwa ni marafiki sana. Kwa hiyo Bi Kidude hakuwa na mtoto, amelea tu wale watoto ambao na babu zetu sisi wakiwa ni kama wanawe. Kwa hiyo imekuwa ni kama ile mtu wa kwenye familia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuweza kufika na kupeleka mahitaji ambayo mimi nayataka kwenye muziki au kwenye jambo lingine lolote. Yeah.
Ulikuwa unakumbuka siku za mwanzo kwanza kukutana na Bi Kidude? Au ndo umekuwa umejikuta tu umo?
Siku za mwanzo nilikuwa namuona kwenye akiwa anakuja kwenye maharusi, ikiwa nyumbani kuna maharusi anapiga unyago kwa ajili ya kuwafundisha akina dada hawa, yani unajua utamaduni wa wanawake vile kuwafunda.
Kuwafunda.
Kwa hiyo tukawa namuona huko, anafanya ni mtu mzima, lakini tunajua toka tunazaliwa tuna jina lake tumelikuta. Ni wa zamani sana sana sana.
Uzito wake yani uko vipi duniani?
Yaani Kidude ni mkubwa, alafu uzito wake kama mfano Heathrow Airport ya Uingereza kuna kipindi ilikuwa kuna picha lake. Sasa sijui nani Afrika mwingine ambaye aliwahi kuwekwa. Umeona? Ndio maana alikuwa akisema mwenyewe mimi nishaenda kwa Elizabeth ni rafiki yangu. Sio kwamba alikuwa anajisifu, ni vitu ambavyo ni vya kweli kwamba anaheshimika. Kwa hiyo ni mkubwa, ni mzito.
Hivi alikuwa na album ngapi?
Album kusema kweli sijui, lakini alikuwa na nyimbo nyingi sana. Moja kati ya nyimbo maarufu wa Tanzania hawajui, ile Mhogo wa Jang'ombe. Ile ilikuwa sio nyimbo ya kwake. Ile nyimbo ilikuwa ya mjomba wake anaitwa Machano. Ilikuwa inaitwa Mhogo wa Kitumba, sijauramba mwiko, usukane wakunga na uzazi ungalipo. Kuna hizi ya laiti kama ile ambayo amefanya FA. Ingawa FA hajui kama mimi ndo nilomwombea. FA hajui kama mimi ndo nilomwombea ile nyimbo.
Imekuwaje hajui yeye?
Hawezi kuwa anajua. Ingekuwa anajua ingekushaniambia, tumekutana mara nyingi sana. Angeniambia bwana shukrani sana kwa ulichokifanya.
Ulifanya nini wewe?
Ili apate ruhusa nyimbo ile kuweza kutumia ile chorus. Mimi nilipigwa simu na mtu mwingine kwamba bwana FA anataka kufanya kitu fulani, hebu naomba nisaidie kumuombea ruhusa. Kwa mimi nikamwombea, alivyokubaliwa, mimi nikaa ni kama shahidi. Kwa hiyo nikamwambia bwana fresh fanyeni.
Wanasema kwamba hakuna msanii yeyote ambaye alikuwa anaweza kamudu kuzungumza na Bi Kidude ila ni wewe hapo tu peke yako.
Ni mtu ambaye kwanza anapenda sana matani, hapendi makubwa, lakini ni mtu pia alikuwa anapenda sana kupiga fegi, umenielewa? So ukimwambia kwamba ina madhara unakosana naye. Kwa hiyo inabidi umwache kama ulivyo, lakini mtu ambaye alikuwa anapenda kuwafundisha watu vitu waweze kujua, umenielewa? Hapendi muulize mambo yale sijui wewe umezaliwa mwaka gani, yani hiyo vitu anakasirika. Kwa sababu hata kuambia mwaka uliozaliwa wewe baba yako hajazaliwa, wewe itakusaidia nini? Kwa hiyo muulize labda matukio ilishawahi kutokea hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikaa najua, hata nikajua kwamba nani anaitwa Khalifa alikuwa ni mfalme Zanzibar, kwamba alishawahi kudate naye. Ni swala kubwa, tuko hewani. Swala kubwa. Kwa hiyo
Alishawahi kudate naye mfalme wa pale.
mwenyewe anapozungumza
Hiyo ni kabla ya uhuru, kabla ya mapinduzi.
bado. Kwa sababu Kidude kafa, hiyo miaka ambayo anazungumza watu wanazungumza tu. Lakini mimi na video yake hapa kwenye simu, wakati akiwa na umri wa miaka 118.
Bwana mzee baba na mzee mama kokote uliko, niko na ndugu yetu AT na ngoma ambayo tunaenda kuisikiliza hivi inaitwa Bao la Kete. Bi Kidude ameonekana katika hii video, umeona, na AT ndo ameimba mwanzo mwisho. Kuhusiana na hii ngoma unakumbuka nini?
Ni mara ya kwanza Musa Msafiri anashika kamera.
Unasema?
Musa Msafiri wa kwetu studio Travel ndo ameshuti.
Yeah.
Kwa hapo Bao la Kete moto. Musa anashika kamera hivi mpaka unaona kama hii kamera itadondoka.
Na mlikutanaje na nani Traveler?
Travel alikutana naye kwa sababu alikuwa mshikaji wake C9.
Okay.
Kwa hiyo nikakutana naye pale akasema bwana jamaa ana shoot shoot anaweza akashoot, nipe nafasi.
Ana idea nini? Hivi tofauti na mziki kuna mpanga gani nyingine ambazo unapiga?
Mimi Mission Town mzee. Kipindi cha nyuma nilikuwa na ashua kuchukua chukua vitu hivi vidogo vidogo kuja navyo, wasanii wenzangu wakanifilisi na washukuru sana. Umeona? Lakini sasa ninategemea wenzangu, nishakuwa na duka mimi Mwananyamala hapo, duka la perfume.
Yeah.
Nilikuwa nauza kwa jumla. Nikawa namuuza mteja wangu mkubwa alikuwa ni Shilole, namuuza kwa jumla. Kweli aliniungisha sana. Ingawa kuna kipindi Shilole naye alitaka kupigwa na mke wangu, basi mambo
Kwa nini?
Eh? Kwa nini?
Alikuwa mmezoeana sana nini?
Namna, yani wanawake wa Zanzibar wana wivu sana. Wanawake wa Zanzibar wanapenda, yani wakipenda wanapenda mazima, wana wivu mpaka wanapitiliza. Kwa hiyo Shilole Yeye alifikiri kama ina date naye kwa sababu tulikuwa tuna ukaribu sana kwa sababu ya muziki tunafanya. Na mimi inabidi niwe karibu na Shilole kwa sababu kumsaidia, kwa sababu alikuwa na nia nzuri sana ya muziki.
Ya kupanda eh.
Ya Nandy kipindi hicho mimi nimelala na Nandy mpaka asubuhi sijamshika hata bega.
We. Eh?
Mpaka yani mimi nina roho ngumu.
Sijaelewa umelala?
Nimelala na Nandy mpaka asubuhi sijamshika hata bega.
Unamaanisha vipi yani?
Namaanisha kwamba Nandy alikuwa anakuja kwenye studio yangu nimsaidie afanikiwe.
Eh.
Amehaso sana ule mtoto kiukweli kabisa. Yaani alipofika Mungu anastahili kumfikisha.
Okay.
Lakini mimi nilimchukulia kama mdogo wangu, wala sikumchukulia kwamba ni mzuri nataka nifanyie jambo lolote. Mimi na albamu ya Nandy nzima. Kwa sababu lengo kumsaidia. Ndio maana Nandy mpaka leo nikimpigia simu cha kwanza anatanguliza shikamoo.
Hivi kati ya beat na mashairi kitu gani kinaanza katika muziki wa AT? Kinaanza kutungwa.
Inategemea. Muda mwingine huwa naanza mashairi, muda mwingine huwa nikisikia beat napata vibe nzuri. Hata Kigagula ilianza chorus mashairi afu ndio ikaja beat. Mimi niliona hii jina imekaa Kiswahili. Halafu na mwenye jina ni Mswahili ambaye pia nishawahi kukorofishana naye.
Okay. Ah bana. Akitaka ku mfanye mkae hivi mzungumze mpige mastori utakubali?
Mimi nakubali, lakini nyimbo yangu niruhusu niimbe. Nakubali kwamba yeye ndo niliyemuimba. Nikupasue mwenyewe upo, si ndio uzuri bana? Mduara kama hip hop tu lazima uchanwe.
Mara kwa mara umekuwa ukinunua ugomvi ambao labda Alikiba anapokuwa labda ameshambuliwa na mtu yoyote kwenye tasnia ya muziki, burudani kwa ujumla. Kwa nini?
Mimi Ali ni kakaangu, lakini Ali pia ameshaikuwa ni bosi wangu. Mpaka AT kujulikana hivi kuna mkono wake ambao alikuwa ameweka. Na nyuma kuna mambo mengi sana yametokea kiubinadamu ambayo yanafanyika. Mpaka leo hii kila siku ya Idi mimi Ali lazima nitumie hela ya kula Idi hata kama nyumbani ninazo. Yaani huo ni utamaduni ambao Ali amejenga. Kwa hiyo bado mimi namheshimu. Hata mimi wakati naoa ndoa yangu ya kwanza huku Dar wakati naishi mamake Alikiba ndo alisimamia.
Po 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 po. Bana, sasa tunapoelekea ni part ya performance ya Kigagula. Tunaipiga live au sio? Haya. Kigagula pia yupo humu ndani humu.
Ipe sauti, ipe sauti baba, ipe sauti.
Woyo!
Woyo Kigagula una mambo we Kigagula. Kigagula una jambo we Kigagula. Kazi kusema uongo,
Twende kazi.
utachina sana bongo, hakuna wa kukuoa bibi. Kigagula una mambo we Kigagula.
Bwana Kigagula huyu hapa huyu.
Kigagula una jambo we Kigagula. Kazi kusema uongo,
Yeah.
utachina sana bongo, hakuna wa kufanya kazi na watu, jifanye wa bei ghali na juso lako la chatu. Twende. Umeona Kigagula kapendeza?
Kigagula kapendeza eh.
Zimekatika uchawi umekurudi, tena utaathirika, umeyataka kusudi. Hiri zimekatika, uchawi umekurudi, tena utaathirika, umeyataka kusudi. Aibu yako ya ndani, kibibi chanuka shombo, ataekutaka nani, umebakizwa makombo. Aibu yako ya ndani, kibibi chanuka shombo, ataekutaka nani, umebakizwa makombo.
Po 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 po.
Po kaliramba kobwe, kaliramba kobwe, kaliramba kobwe, kobwe we kaliramba kobwe, kaliramba kobwe, kobwe we kaliramba kobwe.
Kalilamba kobwe. Kalilamba. Kalilamba kobwe.
Hatari Kigagula.
Bwana Kigagula huyu hapa huyu. Live and direct kutokea Makorokocho Studio 1, umeona hii hapa inaitwa AT Kigagula Party, umeona? Party la Kigagula, tunapiga story kuhusu Kigagula, tunapiga story kuhusiana na maisha ya AT Ali Tol.
Yeah.
Umeona, na bahati nzuri Kigagula yule pale. Umemuona Kigagula?
Mimi nimemuona. Watanzania mmemuona mtu wenu
Watanzania jamani. Watanzania mumemuona Kigagula?
Kigagula? Amesoma sana huyo.
Eh?
Amesoma sana.
Kasoma nini kivipi?
Kumuoa milioni 500 unazo?
Bwana basi tuone basi unapomsimanga.
Eh? Eh.
Po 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 po.
Po po po. Eh? Kama eh?
Hivi mduara uwe? Haya.
Kigagula una mambo we Kigagula. Kigagula una jambo we Kigagula.
Kigagula atatumeza.
Unausema uongo. Una jina sana bongo, hakuna wa kukuoa bibi. Kigagula una mambo we Kigagula.
Po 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 po.
Kigagula una jambo we Kigagula. Unausema uongo. Twende.
Kigagula anakula mziki.
Una jina sana bongo, hakuna wa kukuoa bibi. Mola kakunyima sura, kiuno hadi akili, utabaki kuzurura kusema lile na hili. Mola kakunyima sura, kiuno hadi akili, utabaki kuzurura kusema lile na hili.
Po.
Eh? Sasa unatapatapa, domo lako kama kwapa, unafosi kupakatwa, usingizie kubakwa.
Twende.
Shabo lako twalijua, mikwala yako bandia, nani utamtishia? Nenda mwana haramia. Ah, twende.
Twende. Twende.
Kigagula na mbwembwe. Kaliramba kobwe, kobwe we kaliramba kobwe.
Kalilamba kobwe. Kalilamba kobwe. Twende.
Kaliramba kobwe, kobwe we kaliramba kobwe. Kaliramba kobwe.
Kalilamba kobwe. Hivi kalilamba kobwe maana yake nini?
Kobwe, unajua mtu anapochukua kitu kwa mikono miwili hivi. Na mara nyingi sana watu wa roho wanaopenda kila kitu wapate wao, ndio huwa wanatumia mikono miwili.
Ah.
Kaliramba. Kaliramba kobwe, eh?
Kwa Kigagula kalilamba kobwe.
Yani kila kitu, yani kaharibu mambo ya watu. Kaliramba kobwe.
Ah. Ndo maana yake.
Mambo ya watu yote kayaharibu.
Piga kelele kwa Kigagula yake. Ah, Kigagula pigiwi kelele.
Si wastaarabu atapiga kelele huko mbele ya safari.